Profesa wa chuo kikuu Jang Tae-jun anaamua kujitoa mazima kuingia kwenye siasa na falsafa yake ni ile ya kusaidia watu, kuwatumikia wananchi na vitu vya sampo hiyo. Anawaza pindi atakapokuwa mbunge pia atafungua benki ya jamii itayowezesha kipato cha watu wa chini kuweza mudu maisha yao ya kila siku. Asichokijua yeye, haya yote ni ndoto za abunuwasi tu. Alipojitosa kwenye siasa akaelewa kwa nini huwa waitwa mchezo mchafu. Akatamani hata angebaki kuwafundisha tu wanafunzi wake wa uchumi apate mshahara wa mwisho wa mwezi arudi zake nyumbani kulala. Mimi naitwa Winani, karibu sana kwenye short movie description ya filamu hii inaitwa High Society. Kama utakuwa umependa hii recap, basi hakikisha kusubscribe kwa wa kwanza kupata updates za recap kila niziachapo. Sinema inaanza, profesa yuko chuoni anawafundisha wanafunzi wake na kueleza namna ambavyo baada ya miaka ya kutosha uchumi umekuwa ukiwasukuma watu wa kawaida mbali sana na sehemu walizozoea kufanya shughuli zao, na hiyo kwake yeye anaona kama ni kufeli kwa uchumi kubalance kati ya wenye nazo na wale wasiokuwa nazo. Jioni analika kwenye TV program ambapo mjadala ulikuwa namna ya kuweza saidia wananchi wa kipato cha chini kuweza endesha maisha kiulaini zaidi licha ya changamoto za wenye majumba na nyumba kupandisha kodi sana bila kuzingatia maisha yao. Wakati wanasiasa wanasema watatafuta njia rahisi za kuweza kuwasaidia kipato watu ambao hawana uwezo kuwatoa katika mitego ya wenye majumba, profesa anasema inabidi tuwasaidie kulipa kodi. Wanashangaa, tuwasaidie? Kwa kuanzisha benki ya jamii itayosaidia watu kwa hali zao za chini, kuwapa mikopo ya muda mrefu ya riba rahisi kuweza kuwawezesha, maana wote yani matajiri na walipa kodi wa hayo majengo ni raia na wanabidi kulindwa wote. Anarudi nyumbani anakutana na mke wake Sohion ambaye ni mkurugenzi msaidizi katika kampuni ya sanaa inaitwa Mirai Kacha Center. Anamwambia mke wake anataka kuingia kwenye siasa, maana anaona mwanya wa kufanya jambo zuri sana kama atakuwepo huko siasani. Mke wake anamwambia sawa, fanya hivyo kama wewe wataka. Siku ya pili akaingia zake kwenye mkutano wa hadhara wa mambo ya kubadili mfumo wa uendeshaji wa nchi. Raia walikuwa wameweka migomo baridi, akaja mzee mmoja akajichoma moto kwa machungu eti, ikabidi basi profesa amsaidie kuzima ule moto haraka haraka sana, alafu apelekwe hospitali. Usiku mke wake anamuendesha, anamwambia hata kama ndo unataka ubunge, aacha hayo mambo ya kujitoa kiasi hiko, maana mpaka hapo mkono wake umeshaungua vya kutosha. Wanazungumza, anapigwa simu na chama cha Republic Party. Basi akafika ofisini kwao pale mapema sana, wanamwambia tumependa sana wazo lako la benki ya jamii, tunadhani utafaa sana kuwa mmoja ya wagombea wetu kwa mwaka huu, wewe unaonaje? Mzee anambia ndio, mimi nakubali kabisa, kama je mko sawa basi itakuwa ni fresh tu. Profesa akawa naye mwanachama wa chama hicho. Kampeni zikaanza, cha kwanza wakamtangaza rasmi na kwenda kwa yule mzee aliyojiunguza kumpa hela ya kumsaidia na matibabu yake. Sema profesa akashangaa, mbona picha nyingi sana? Yaani kila atakachokifanya akisaidia tu picha buku, lakini hakusema lolote. Akaingia na masokoni huko, watu wakampokea vizuri sana na wazo lake, basi akafurahi sana. Ikafika muda sasa wa kutafuta sponsors wa ile benki ya jamii ili iweze kuanzishwa. Wa kwanza akawa jamaa anaitwa Baek Gwang-hyun, anamwambia yeye alisoma chuo kile kile ambacho yeye anafundisha, alisoma law school mwaka 1999 na yeye ndio mmiliki wa kampuni moja kubwa sana inaitwa Daily, ambao maana yake ni kusema kupingana na Japani ambao waliwatawala Korea kwa miaka fulani huko nyuma. Hivyo kwa sababu ya heshima ya babu yake aliyepambania uhuru akaamua ite kampuni kwa jina hilo. Kwa hiyo chochote kile atakacho kwa ajili ya uhuru wa Korea atampa. Akamwambia anataka bilioni 30 kuanzisha hiyo benki. Jamaa akasema sawa, hamna shida. Akafanya pia tamasha la kuweza kuwekeza hiyo ari kwa matajiri kwamba kama atakuwa na chochote kitu basi waweze kuchangia kwa ajili ya benki ya jamii kuanzishwa hapo Korea, wote waweze pata kuishi maisha mazuri. Jamaa akaua sana katika speech yake. Kiufupi, kila mtu akaanza kumkubali kasoro wanaotaka kupiga hela tu za watu na kuwakamua maskini. Siku moja mke wake akamwambia kwamba anakwenda zake Paris kwa sababu ya mnada wa kazi za sanaa. Profesa akakubali, huku yeye Korea akiendelea na masuala mazima ya uchaguzi. Mwanamama kufika kule akafanya zaidi ya mambo ya mnada tu, alafu ubaya jamaa aliyokuwa naye akaa anamrekodi. Wanarudi nchini, anakamatwa pia kwa kosa la kutakatisha fedha, japo anaachiwa baada ya muda mfupi tu sababu kulikuwa hakuna ushahidi. Mume anakuja kumchukua, anamwambia kama vipi, acha kufanya kazi hapo, maana skendo kama hizi zaweza haribu mambo yangu ya ubunge. Mama alikasirika balaa, anaambia kwa hiyo unaona kazi yako tu ndio muhimu, ila kazi yangu mimi hapana, si ndio? Profesa anapaki gari pembeni kidogo awe soba kama Mario hivi, maana ndonga shazidiwa. Hajapoa siku kadhaa mbele, makampuni baadhi yakaanza kujichomoa kwenye uwekezaji wa benki ya jamii. Wanahisi jamaa anataka kuchukua hela kutoka kwao akatumie hovyo, alafu mambo yakiharibika iwe juu yao. Jamaa anamwambia hapana bwana, jamani sio hivyo, mnafikiria vibaya. Wazee anamwambia unafikiri hatujui kuhusu skendo ya kutakatisha fedha ya mke wako? Profesa kabaki anashangaa tu. Kwa mkewe kule video za Paris zikagundulika tena na mtu ambaye ni mpinzani wake kinoma noma katika kampuni.
Profesa akaanza kupata wasiwasi, akaagiza pia msako wa vitu vingi sana kwenye chama ufanyike. Akaya jamaa alienda kufanya research, anamwambia hakuna jamaa aliyesoma law school mwaka huu ambao umenitajia, alafu anaitwa Baek Gwang-hyun. Alafu Daeli mbona ni kampuni ya mikopo tu, alafu ina kesi nyingi sana za masuala ya ukahaba na beti zisizo halali. Kilichofanya awe hivyo ni kwa sababu mmoja ya wamiliki wa kampuni walipokuja kujiondoa alimwambia amwambie mkuu wake kwamba akija na vitisho tena hatomkalia kimya. Kwa profesa akashangaa, vitisho? Hapo ndo profesa akaelewa kwa nini siasa huitwa mchezo mchafu. Alipoenda kwa wakuu wake kuuliza, wakampa majibu malaini sana. Alafu usiku wakamtafuta huyo jamaa aliyosema, wakamtembezea kichapo balaa. Profesa anaenda hospitali pia, jamaa anamwambia pabu yangu ishaanza kushughulikiwa. Jamaa anashangaa kushughulikiwa kivipi? Ndo anamwambia jamaa alisema kwamba atanilipia kodi kama nikija kujichoma moto mbele za watu siku ile. Profesa alishia kuchoka tu. Kwa mke wake, video za yeye na mtu aliyekuwa naye Paris akatumiwa kwenye email, ikabidi aende mpaka kwa huyo mpinzani wake akamwombe msamaha sana, maana akajua kwamba ile video itachafua kila kitu ambacho amekipambania. Mumewe yuko kwa wakuu, anauliza kwa nini wamefanya mzee wa watu ajichome kisa kampeni tu. Wazee wakampoza tu, alafu wakaenda kumuua yule mzee hospitalini. Ilipotoka hiyo taarifa, profesa akachanganyikiwa kabisa kwenye mkutano na waandishi, akamwambia dhamira alionayo ya kustopisha kwanza project ya benki ya jamii mpaka mambo yatakapokuwa sawa, maana mambo yashaanza kumzidia, haelewi afanye nini. Ofisini nako akapata document kibao za kuonesha namna wakuu wake walivyopiga hela kwa jina la project ya benki ya jamii, na moja ya hao makampuni ni anapofanya kazi mkewe, yani Mirai Group. Shida ikawa kama akiwachoma project inafungwa, anakofanya kazi mke wake nako pia panafungwa, na mke wake kashapambania sana kule katika ofisi kwa njia ambazo hata yeye mwenyewe zingine hazijui. Kwa hiyo baada ya mkurugenzi wa kampuni ya Mirai kusikia hivyo, akamwita mke wake na kumsihi amwambie mumewe aache ujinga anaotaka kufanya, au kama vipi wataache zile video. Kabla hata ya kupata bahati ya kuongea naye, Prof akawa ameshakutana na mkurugenzi wa Mirai, akamwonyesha document zile zinaweza kumfanya afungwe mwisho wa siku, alafu anamwambia kwamba yeye anataka tu chambi chambi ya kwanza kuanzisha benki ya jamii. Mzee anamwambia siwezi toa hiyo hela. Jamaa akakasirika sana, akaamua aondoke tu. Anafika nyumbani, mke wake kakasirika, anamwambia aachane na hiyo biashara. Sasa jamaa haelewi kwa nini mke wake kawa kama mbogo kiasi hiko. Profesa yeye anagoma, hata mama aseme vipi, yeye anagoma. Basi mwanamama akaleta flash, anamwambia fanya utakacho. Anakwenda kuangalia, alisikitika sana. Anaenda chumbani, anakuta amepata na tatizo, kaanguka chini. Anafika hospitali, anakuja kugundua kumbe mwanamama ana shida ambayo yamsumbua sana. Alipotoka hospitali, mtu na mpenzi wake wakasameana, maana jamaa akikumbuka naye mwenyewe ana kipengele vile vile. Ishu ikabaki moja tu, kama wao wamesameana, ile video ikitolewa itakuwaje? Siku kadhaa mbele ilikuwa maonesho makubwa sana ya hiyo kampuni ya Mirai. Kazi za sanaa zilikuwa kibao pale za bei kubwa sana, wasanii wakubwa sana wa kazi za sanaa, lakini pia tamasha hilo lategemewa kuhudhuriwa na watu wakubwa sana nchini Korea, na moja ya watu walionyesha kazi zao ni Suhyun. Yeye mwanamama akaamua kuonyesha video yake ya utupu mbele za watu ili kesi iishie, asiwe tena na mtu wa kuweza kumbugudhi kwa hao mabosi zake. Kutokea hapo wakawa hawana cha kumfanya huyo profesa. Profesa akapeleka ile mikaratasi polisi na mkurugenzi Hano wa Mirai Group akachangia ile bilioni 30 kwenye benki ya jamii akiogopa mambo yake yasigundulike. Kumbe kashachelewa. Sinema ya Aisha, Mr. Han huyo na viongozi wa Republic Party mara baada ya uzinduzi tu wa benki ya jamii wanasomwa na polisi kujibu mashtaka yao. Asante sana kutazama recap hii. Mimi naitwa Winani. Make sure tumesubscribe kwa kwanza kupata updates za recap kila niziachia hapo. Asante sana, until next time, kwa heri.